Na bila shaka umwema wa afya kabisa, mpenzi mtazamaji wa Musa Online TV. Karibu sana katika kipindi cha The Stage, kipindi ambacho tunapandisha wasanii mbalimbali kwenye stage hii kuweza wewe kuyajua ni yapi ambayo wanayafanya wakiwa wapi na kivipi. Mimi naitwa Mohamed Msham, Moniko TZ TZ Tanzania, the boy of Bongo, the boy of people. Karibu sana kwenye The Stage. Oh, hii ni Musa Online TV. Kikubwa ni wewe kuendelea kutufuatilia na kusubscribe, kulike pia na kutupia komenti yako bila kusahau kushare ili uendelee kukua wa kwanza kupata vipindi vyetu vya kila siku kutoka hapa Musa Online TV. Sasa leo ni kilomita kadhaa kutoka ndani ya studio zetu za Musa Online TV mpaka katika kijiji cha Luagala kwa ajili ya kuja kutizama huku bwana. Tunaambiwa kwamba kuna mzee, yani kuna msanii ambaye ana umri mkubwa zaidi duniani. Je, ushawahi kusikia hiyo? Huyu anapatikana Tanzania katika mkoa wa Mtwara na katika wilaya ya Tandahimba kijijini Luagala. Sasa leo nakuja kukupa maajabu haya uyaone, ukizani kwamba labda wale ambao wanatakiwa kufanya muziki ni vijana wadogo wadogo tu ama kipaji kinakuwa na umri, si hivyo. Basi kama wewe ulishindwa kufanya uko mdogo, ikifikia makamo fulani hivi bwana, kipaji hakina kikomo. Sasa hapa tumekuja katika nyumba ya Kate Boy au mzee Katele wa Katele. Huyu mzee bwana yuko na vipaji vingi sana. Sasa leo tutapata kujua undani zaidi kuhusiana na yeye katika sanaa yake, ni vipi ambavyo anavifanya. Cha msingi ni tuendelee kutufuatilia mpaka mwisho. Mimi naitwa Mohamed.
Aye, ah, Mariamu, ah, oh, ai, Mariamu mama, Mariamu njangu, Mariamu we, ah, Mariamu. Awe kate boy kate wize mnyama. Wapi wanangu walinduma barabarani eh? Wasalimia wanangu wananyanga naida miule hadi Malamba. Awe wanangu wa pacha nne. Wasalimia wanangu wanangulukulu eh. Aye, Mariamu, Mariamu njangu, Mariamu we, Mariamu abechile una nyuma, wepo mipani kupete kudinduma, tena mbele yake Bwana Nkuluma, shahidi Selemani Idi Chigoma, na shahidi wa pili Bwana Ndalama, Shehe Mariamu we. Mariamu njangu unaniumiza moyo, japo mzee lakini siyo kibogoyo, navunja mifupa sababu meno ninayo, ukinichiti mimi nitakwenda kwa wenzio. Mariamu, Mariamu njangu, Mariamu we, tuwene kumutunja nikatamo, tuwene kujinguninja nikatawije, tuwene kuchindulinja nikatamo, tuwene kumingokonja nikatamo, chonde chonde njangu we. Awe kate boy kate wize mnyama. Wapi wanangu wa Mtama? Salimia mwanangu Iblazo. Awe mwanangu Moniko, wasalimia wanangu wa Kitangali. Wapi wanangu wa Lindi? Mwanangu Kasebwai, Kasebwai, mtoto wa mama Tolu. Wasalimia wanangu wa Kijiwe Jua. Wapi wanangu wa Kijiwe Matusi? Pamoja sana. Yetimoliwe na nange yani pawa. Nze na ntela yona nange yani pawa. Diwani nyongo we pandoa ani pawa. E mama vihi upandoa ani pawa. Dada chituta pandoa ani pawa. Saidi si wangu wo pandoa ani pawa. Diwani.
Naam.
Naam.
Hapa tuko na mzee Katele wa Katele au Kate Boy au Kate Wanaman kama ambavyo anavyopenda mwenyewe kujitambulisha. Naam, mzee Katele wa Katele ama Kate Boy ama Kate Wizi au Kate Wanaman. Nafikiri majina yote haya ni zako lakabu ambazo unazitumia katika sanaa yako. Sisi leo tumekutembelea hapa ili tuweze kujua mengi sana kutoka kwako, kwa sababu pia wapo watu ambao wanatamani kujua mengi sana kutoka kwako kuhusiana na hii sanaa ambayo unaifanya, hususan katika umri ambao uko nao. Hii kwa sababu wapo vijana ambao wamekata tamaa, unajua wako vijana ambao wanahisi labda kutokana na, unakuta mwingine ana miaka tu 25, 26, 30, akaona kwamba yawezekana ikawa imefika kikomo ya yeye kufanya sanaa yake ambayo anaifanya. Kwako wewe imekuwa ni tofauti. Kwanza tutake kujua kitu kimoja. Wewe ni kitu gani ambacho labda kimekuvutia wewe kuamua kuingia kwenye sanaa moja kwa moja ukiwa katika umri huu?
Ya, sawa ndugu mtangazaji, ni kwamba kweli mimi ni mzee, umri wangu ni miaka 61.
Hebu kwanza shikilia hapo kidogo. Jamani, hebu kwanza tujue kwamba ana miaka 61. Unaona hii ni kitu ambayo naweza kusema ni kitu cha tofauti sana. Aha. Endelea mzee Katele.
Lakini mimi ni msanii wa sanaa ya kuigiza.
Ndio.
Nimeanza movie yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Malipo ya Damu. Nimecheza na marehemu Jenguo, lakini marehemu Jenguo yule yule, lakini imerushwa sana na Azam TV.
Huyu huyu Jenguo tunayemfahamu. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini nikacheza movie nyingi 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 na wasanii wa Madebelidai kama kina Abdalla Mpinda, kina Ibra Mbwela, au nimecheza nao movie nyingi tu zikiwemo na Karudi Tena na movie za aina mbalimbali.
Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa. Sawa.
Lakini nikajisikia kwamba kwa nini sasa nisijaribu kuimba?
Ndio.
Bahati nzuri nilipoingia kwenye majaribio ya kuimba, nikaona kama na perform, nikaanza kuimba singeli.
Ndio. Sasa mzee Katele wa Katele ama Kate Boy, kwa nini usingekuwa mziki mwingine zile bolingo bolingo zile labda, lakini ukaingia kwenye kurupushani za vijana huko kwenye singeli? Hii inakaaje mzee? Hebu tujue vizuri.
Ni kweli kwamba unajua Mwenyezi Mungu ana kadari zake.
Ndio. Ndio, ndio.
Mimi sikusema kama sikutaka kwa amri yangu kusema niimbe singeli, lakini Mwenyezi Mungu amenipeleka hivyo.
Sawa sawa, ndio.
Kadiri nilivyojaribu kuifanya singeli nikaona inakamata, ndio nikaanzia na ile Mpenzi Zubeda.
Oh, ndio, ndio.
Unaona? Na ni kweli nikatolea video na hii video ikapendwa sana,
Ndio. Kwa hiyo mpaka sasa hivi una video ngapi mzee Katele?
na takriban kama video 4 hivi.
Bana, yuko serious kiasi gani? Ana video 4 sasa hivi na amezigharamia vizuri. Nafikiri hizi video tutakwenda kuzitazama hapo baadaye katika jinsi tunavyoendelea. Nafikiri uendelee kutufuatilia tu kuhusiana na hii issue nzima ambayo tuko nayo hapa ama kipindi hiki cha The Stage. Leo tuko na Mzee Katele bwana. Sasa Mzee Katele, mimi kuna kitu nataka kukijua.
Naam, naam.
Wewe umeanza sanaa lini? Kwa sababu sasa hivi una miaka 61. Nataka kujua ukivuta miaka kwenda nyuma, kuna miaka mingapi nyuma toka umeanza sanaa?
Kwanza huko nyuma nilikuwa nafundisha fundisha kwaya, nilikuwa mwalimu wa kwaya za serikali, kwaya za Chama cha Mapinduzi na kwaya za aina mbalimbali za tafrija, kongamano za aina mbalimbali.
Oh, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Lakini baadaye mwaka 2000 kama kitu mwaka elfu moja na mia elfu mbili na elfu mbili elfu mbili na 17, 18 hivi nikaanza sanaa ya kuigiza.
Ndio, ndio. Oh.
Lakini baadaye mpaka nimefikia 2020 nikajikuta natumbukia kwenye sanaa ya kuimba.
Kwa hiyo rasmi kwenye kuingia kwenye sanaa ya uimbaji ni mwaka 2020. Sawa sawa. Kwa hiyo mwaka 2020 ukiangalia hapa kuna miaka kama minne hivi hapa.
20 hadi na 24 hii kama 4 hivi ndio niko kwenye sanaa ya kuimba. Naam, naam, naam.
Na katika toka umeanza kuanza hii sanaa ya uimbaji, labda familia na jamii kwa ujumla imekupokeaje?
Mara ya kwanza kusema kweli, familia ilikuwa haikubaliani na ninachokifanya.
Ndio, ndio.
Walikuwa wananiambia tu, kwa nini mzee usibaki tuna sanaa yako ya kuigiza, lakini moyo uling'ang'ania kufanya, na wao wakaona bora waendelee kufanya nini, wakubaliane tu na mimi kama bwana, bora tufanye nini, tumkubalie tu afanye.
Sawa sawa. Ndio.
Na bahati nzuri nikaendelea kufanya. Alafu pia hii sanaa ya uimbaji nimekosa supporter ya management.
Oh, sawa sawa.
Meneja wangu mimi ni wake zangu tu ndo nashirikiana nao.
Ndio. Jamani, ngoja kwanza, unajua hiyo ni eneo muhimu sana hiyo tumelisikia. Bana, hivi unajua kwamba mke wako, sisi vijana unajua tunashindwa, sijui tunafeli wapi hapo, lakini mzee ameweza kuifanya familia yake bwana ikawa ni kuwa ni meneja wake ambaye ina manage kwenye kazi zake za kimuziki, hususan wake zake. Kwanza umesema wake zako, si ndio? Una wake wangapi mzee?
Nina wanawake watatu.
Mashallah, mzee ana wake watatu bwana. Ina maana tuna mama zetu watatu hapa ambao yuko nao na wote hao wana participate vizuri tu katika kukufanya mambo yako yaende vizuri kwenye muziki.
Sana sababu kila ninapotengeneza wimbo basi wao wenyewe wanachangana pesa fulani hivi, na mimi mwenyewe nikiwa na shilingi 200 naongeza na kwenda kurekodi, lakini nikihitaji kutoa video wanafanya mchango wa chakula kwa ajili ya madensa wangu.
Ndio. Oh. Ndio.
Nina madensa ujue, kwa ajili ya madensa wangu na wageni wanaokuja kunishuti wale, tunapata chakula, tunakula, tukimaliza kazi tunatembea.
Ndio. Oh. Ndio. Oh, jamani kumbe anamiliki hadi madensa. Bana, hii kitu ilikuwa wapi? Ilikuwa mbali sana tukashindwa kujua kitu kizuri kama hiki. Vijana wengi ambao wako kwenye sanaa sasa hivi wanashindwa kujitoa moja kwa moja kuamua kufanya, yani kuwekeza kwenye kile wanachokifanya. Umeamua kuwachukua vijana kama madensa na kuwekeza kwenye muziki ambao unaufanya, muziki wa singeli. Sasa Kuna mafanikio gani kutoka ulipoanzia mpaka sasa hivi ukitofautisha na sanaa ya uigizaji? Toka umeanza kuimba kuna mafanikio gani hapa kati ambayo labda kisanaa zaidi, kimuziki zaidi ambayo umeyapata labda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Najua unapoanza unakuwa kama unatambaa, unaweza ukatambaa sawa, ukaja ukasimama, ukatembea. Kwako wewe mpaka sasa hivi toka umeanza kutambaa kimuziki mpaka sasa hivi upo kwenye hatua ipi? Unaweza kusema unasimama. Tukisema kusimama, tukisema kutembea, Ndio.
Labda sawa kweli. Ndugu mtangazaji, niseme tu kweli kwamba hadi kufikia hatua hii mimi sasa naweza nikasema kama naanza kusimama. Nimeshatambaa tayari, nimekaa nikatambaa, sasa naanza kusimama. Yaani kipengele kilichobaki ni kidogo tu cha kunyanyua mguu kwenda mbele.
Sawa sawa. Kutembea, sawa sawa.
Ehe, na hili inategemea wake zangu hawa ambao ningependa tu labda ni kutajia na majina yao, labda angalau uweze kuridhika zaidi.
Ni vizuri sana ukiwataja. Sawa sawa.
Nimeanza na mke wangu wa kwanza Samoe binti Amri Lada aka Chilumba, lakini mwanamke wangu wa pili Salima binti Ndapweche.
Ndio. Ndio. Sasa ngoja tufanye kitu kimoja.
Okay.
Sawa. Bana, saluti kwa Bisomoe kwanza. Saluti kwa Bisomoe kwa sababu kitu unachokifanya tunakiona hapa. Twende na mwingine.
Mwingine naye Salima binti Saidi Rabati aka Ndapweche.
Ndio, saluti yake Biti Ndapweche na yeye aipokee. Mwingine.
Na watatu anaitwa Bi Fatuma binti Ahmadi aka Mkalala.
Oh, Binti Mkalala na wewe pia hongera sana kwa hiki ambacho unakifanya kwa sababu tunayaona matunda yenu ambayo mnayafaidi faidi. Naamini kuna vinavyopatikana wanavifaidi faidi.
Vinavyopatikana kusema kweli bado, kwa sababu kama nilivyosema, kama nimesimama.
Ndio.
Nitakapoanza kunyanyua mguu kwenda mbele, basi nadhani furaha burudani wanapata.
Yaani tunamaanisha hata furaha tu, furaha. Sawa sawa.
Burudani wanapata.
Jamani, tunafikiri tunamsikia hapa Kate Boy ama Kate Wana Man, Kate Wizi kama ambavyo anapenda kuyatumia majina yake hayo yote katika sanaa. Sasa wewe umesema video zipo 4. Nyimbo zako kwa ujumla audio na video labda, yani tuseme kwa ujumla una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Na nyimbo 12.
Bana, album hiyo. Hiyo ni album kabisa, nyimbo 12. Kuna vijana ujue wanasafa sana mpaka kuweza kutengeneza hata nyimbo 8 tu. Hizi VP vya nyimbo 4 mpaka sasa hivi wana hang hang tu hata waelewe wanachokifanya. Lakini mzee yuko serious, ana ngoma 12. Hii ni album bwana. Tunampa saluti yake sana kwa hili analofanya. Anaonekana yuko serious kiasi gani. Sasa mzee Katele, wewe una watoto, si ndio?
Naam. Naam, naam.
Pia wajukuu labda
Nina watoto, wajukuu na vitukuu.
na vitukuu.
Mjukuu wangu wa kwanza ana mtoto wake pia.
Bana. Sasa hawa tukianza na watoto labda wao pia wanakuchukulia vipi unapofanya?
Mimi niseme tu kama nashukuru kwa sababu watoto wangu hakuna anayepinga hili. Ninapohitaji msaada kwa watoto wangu wale wanayejitambua wananisaidia.
Oh.
Ehe, jamani mimi nataka kushuti video nahitaji angalau mnisaidie jambo fulani, wananisaidia napambana nalo.
Ndio. Sawa sawa.
Wanajua kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kanifikia nikafikia mahala nikaanza kunyanyua mguu, kile ninachokitengeneza kikawa manufaa yao wao, mimi nimeshatembea mbele za haki huko.
Ndio. Ndio. Mashabiki wa muziki wa Singeli ni mashabiki ambao tunaweza kusema wanapenda kurupushani nyingi. Unajua huu muziki ukifika kwenye show kama hujasimama vizuri basi ujue unaweza ukasukumwa hivi ghafla.
Sawa sawa.
Na pia kwenye show tunaona wasanii ambao jinsi wanafanya. Katika umri wako uliokuwa nao na huu muziki jinsi ulivyo, unaweza kusema ni vitu ambavyo vinatofautiana, lakini kutokana na utayari wako vinaweza vikaenda sawa. Unaposimama jukwaani, zile kurupushani za kuimba singeli ili kusababisha wale audience wako kuelewa unachokifanya, inakuwaje kuwaje pale?
Ni kweli kwamba niliwahi kufika Chiuta, kulikuwa na kongamano la CCM.
Ndio.
Nilichokifanya kule kilikuwa kitu cha hatari sana. Sababu nilicheza singeli kana kwamba wote waliokuwepo wakawa hawaamini kama bwana huyu ni mzee.
Ndio.
Lakini walifikia mahala wakashindwa, wakaamua kuninyanyua juu.
Bana.
Nikapiga huko huko juu huko singeli nikaicheza, yani nilicheza dimbe mpaka kila mtu akakubali kama bwana mzee hapa dimbe analikanyaga.
Bana.
Kwa hiyo hilo nikipanda stage hakuna shida.
Wenyewe wanajiita wazee wa madimbeni.
Wazee wa makoti.
Sasa hapa wakina Misso Misondo.
Ya Miso Misondo.
Kwa hiyo yani mzee Katele, wewe ukikutana na Misso Misondo inakuwa ni hatari sana.
Kama